Bwana ndugu mtazamaji, bado sisi tuko hapa ofisi za Young Africans makao makuu, na sasa hivi niko na mzee wangu, mzee wa masafa marefu ambaye ni shabiki wa Yanga kindakindaki kweli kweli. Atazungumza mengi sana kwa nini amekuja hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari yako?
Njema mwandishi wa habari, habari za kazi.
Salama kabisa. Mzee, leo hamna mechi, hamna jambo lolote, mbona umekuja hapa?
Ni kweli leo hakuna mechi wala hamna jambo lolote, lakini kuna jambo. Tunasema kuna jambo, ndio maana kumesikika wimbo unaimbwa leo ndo leo, leo ndo leo, itakuwa kivumbi na jasho. Kwa hiyo kuna jambo.
Kwa kuna jambo.
Ndio.
Jumapili mnacheza na Rivers United, anatoka?
Rivers atoke na nafasi gani ya kutoka? Jiulize swali. Kwanza mimi naitwa ndugu EDSS mkuu AK Kitambi ni noma. Yule mzee wa masafa marefu kabisa kwa baskeli kutoka Arusha hadi Kigoma, kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara na Liendele Ruangwa kule kwa mzee Majaliwa. Mheshimiwa wetu waziri mkuu. Kwa hiyo mimi nasema Rivers hana nafasi kama jina lake linavyojieleza, atarudi Rivers kweli kwa kisogo mpaka Nigeria.
Atarudi kwa kisogo mpaka Nigeria.
Ndio.
Wazee nyinyi ndo watu wengi wanasema mpira wa Tanzania unaishaisha nje ya uwanja nini hivi. Wazee nyinyi ndo mnaomalizaga mechi au inakuwaje?
Hapana, mimi leo nakumbuka, mimi ni mchezaji long time. Sio tu mambo kufatafata mpira, mchezaji.
Long time.
Mimi nimecheza ngome, yani kwa maana jeshini. Mimi ni ex-soldier. Kwa mpira nasema hivi, ndugu yetu, marehemu wetu, mtaalamu wa dunia nzima mzee Pele alisema mpira kuanzia miaka 20,000 utarudi Afrika. Ndio umerudi sasa.
Oh, ball linatembea sasa hivi.
Ndio, sasa hivi ball inatembea Afrika vilivyo na wamelikubali Waarabu. Sio Waarabu tu, Nigeria bwana ina zaidi ya watu milioni 200, lakini akili yao tumeiweza sisi Yanga.
Mzee, Yanga iko robo finali sasa hivi. Kwanza nataka kufahamu kwa umri wako, ulishawahi kuishuhudia Yanga inacheza kwenye hatua hii?
Ndio. Kwa kweli sishuhudia, isipokuwa ilijaribu jaribu tu kuonja kama walivyojaribu majirani zetu akina Simba, maka wanachungulia wanarudi robo robo. Kwa kweli sisi kipindi hiki tunawasha moto direct kama tulivyosema.
Sasa mzee, una neno gani la kusema baada ya kuona Yanga inafanya mambo ambayo mzee kwa umri wako hujawahi kuyashuhudia?
Mimi lazima niseme ukweli. Kwa kweli mimi nimefurahi vya kupita kiasi. Lakini cha msingi tusibweteke kwa sababu tuliofunga goli 2 nyumbani. Nataka tufanye kweli wakija, tusijisahau itakuwa kama ndugu zetu wa majirani hapa. Watani wetu.
Mzee, umesema kwa umri wako hujawahi kuiona Yanga ambayo inafika kwenye hii hatua.
Ndio.
Je, tuseme kwamba hii ndio Yanga bora kuwahi kucheza katika historia ya klabu ya Yanga?
Yaani siwezi kuleta ajizi kuisifu viongozi wote na wasifu kwanza. Kwa hiyo kwanza sina budi kuwasifu mama yetu Mama Samia, kiongozi wa nchi, president wetu, anaupiga mwingi, analeta motisha pale katika hali hii ya kuwekeza wekeza kwamba mtu akifunga goli nampa milioni 5, hiyo pia tunaisupport. Sina budi kumshukuru Ghalibu mwenyewe, amejitahidi, amefanya kila jitihada, leo Yanga iko hali hii. Ndugu yetu rais wetu wa klabu Mheshimiwa Engineer, jitihada zote ni kwao. Sina budi kuwashukuru. Kwa hiyo Yanga iko vizuri bwana.
Mzee, mechi ya mwisho kwenye ligi mlifungwa na Mtani. Mnadhani kwenye ile mechi mlifeli wapi?
Nasema ukweli. Unajua mambo mawili hayaendi kwa pamoja. Hao jamaa walitunyemelea wakati sisi tunawaza kwamba nini Nigeria kifanyike. Hawa bwana walituboa sana kwa sababu walitupiga ndani nje. Kwa hiyo si mawazo yetu yalikuwa kule nje. Ndio hilo walituwahi tu. Hamna lolote la maana.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi mkirudiana na mnyama mnamkanda.
Atalia vibaya sana. Tena atalia kilio, atalia kilio cha kweli.
Iko FA inakuja. Mnyama aliyoweka kamba nzuri sana na mlikuwa mnaweza kufuata tatu pale.
Nakwambia amshuhudie ndugu yake Singida tutakavyomfanya kule ndani ya ile inaitwa Liti Stadium. Aangalie hilo jambo.
Mzee, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana, shukrani sana. Huyu alikuwa ni mzee wa masafa marefu na hii ni baskeli yake. Yeye mwenyewe anasema huyu ni pacha wake. Kwa nini pacha wako huyu?
Ni pacha yangu kwa sababu huyu naweza nikatoka. Kwa mfano juzi nimetoka Arusha mpaka Mwanza. Mwanza nikawahi mechi hapa juzi. Sio hiyo tu, nikitumia baiskeli nimeenda Mtwara na Liendele na Nganga na Ndagala kwa nyumbani kwa mzee waziri mkuu, nikaingia Ruangwa, nimetoka hapa nimeingia Horohoro, Musoma, Mwanza. Kwa hiyo hii bwana nasema nimeshaifunika Tanzania kwa baiskeli hii. Naomba uielewe, ndio maana naita pacha wangu. Bila hii nisingefanya jambo lolote.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.